Radio Citizen, radio number one.
Basi tuko na yeye Steve K ndani ya studio. Kuna wale wanasema weka mstari wa kusikia ujue ni wewe.
Mbo mukhasi wange oyo, mbo mukhasi. Muwe, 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 muwe. Swaga ni muhe, muhe, muhe. Beswiti wange oyo mbe. Mbe. Beswiti wange oyo mbe. Mbe. Beswiti wange oyo mbe. Mukhana nawe kosia omukhana. Ewe musani nawe kosia omusecha.
Hebu tuambie kidogo tu kuhusu huyu Steve K, anatokea wapi kwanza, kabla hata tuanze kujua ulianza kuimba ama hiki kibao ulifikiriaje ndio ukaanza usanii?
Steve K ni msanii kutokea maeneo ya Bungoma County, Western Region.
Aha.
Area inaitwa Stage Mawe, ilikuwa inaitwa Siritanyi Junction, Mwanda. Nimezaliwa kwenye familia ya watu nne, ambayo mimi ni last born. Nimeoa, niko na mke anaitwa Christine. Tumebarikiwa na vijana watatu.
Eh? Hapa?
Niko na watoto watatu vile unaniona hivi.
Watatu. Na Christine.
Na Christine. Mmoja anaitwa Dari, Ravian na JP Meka Jackpot.
Eh?
Mbo Mukhasi ambayo ni video kwamba imeniweka katika kiwango kikubwa zaidi baada ya kutoa hit song ilikuwa inaitwa Wambumuli.
Wambumuli.
Ndio imevuma sana ambayo hata najitambulisha kwa hiyo jina, yes.
Wambumuli. Ah. Ndio hiyo ni next nataka kuwachezea Wambumuli.
Ni song nilicheza Wambumuli na abandu bachisuti.
Ori? Bandu bechisu.
Abandu bachisuti.
Mm.
Hiyo song inazungumzia about corruption. Na hizo nyimbo mbili ambazo ziliniweka katika level ya juu zaidi.
Mhm.
Kwetu sidhani kama kuna uimbaji kama uko basi ni kwa umbali kabisa ambayo siwezi kufahamu kwa sasa.
Mhm.
Lakini naweza shukuru Mungu kwa sababu hii ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Nilianza kama hata siku moja nikaimba sana, unajua kitambo kwa matanga kulikuanga na pambio.
Mhm.
Nikaimba sana mpaka mtoto mwingine wa baba yangu akacheza mpaka mguu ikafunjika nikiwa mtoto mdogo kwa matanga.
Oh.
Sasa baada ya hiyo kuna wakati watu wanatairisha watu nyumbani.
Yes.
Mimi nilikuwa nakombolewa na ninalipwa kwenda kuimbia mtoto atairiwe.
Eh. Eh.
Nilikuwa nakombolewa na natumaini ya kwamba pikipiki ya kwanza kama zimetokea ikikuja kwa area yetu ilikuwa imekuja kunibeba mimi nimekombolewa, nimekujiwa na pikipiki kwenda kuimba.
Uende kuimba wakati wa kutahiri. Kwani walikuwa wanajua nyimbo zote za kutahiri?
Bwana nikiimba hapa saa hii hata sijui utaendea mlango gani.
Ah ah. Oh, ah ah. Mm.
Bali mwana wazie muwarera sambo mwibokisi.
Wa, ah.
Warera sangaya mwibokisi.
Kuna siku moja tulikuwa pale tukaanza manze, nikaona watu wote kila watu wameharibika. Mm?
Lazima kuwe na kivumbi.
Eh? Hizo zimbu hivi hivi.
Kianza kuimba hata mimi nasikianga tu nyimbo zingine naimba tu, yani roho inashuka tu.
Roho. Eh.
Na nikishawahi kama ushai nichunguza nikiimba, kuna wakati nafikanga mpaka nafunika macho na kuanga nimepotea.
Eh. Ah?
Siko na nyinyi. Naweza cheza yangu yote.
Kipao umetoa wapi?
Hii nimecheza hapa kidogo.
Na kwenu eh.
Hii imekuwa tu yani ni kama microphone testing.
Hata Kadoti ndio maana mimi nimeshangaa Kadoti. Roho ameshuka.
Imekuwa tu microphone testing.
Mm.
Hakuna kitu nimefanya hapo.
Eh?
Tunanenguanga hii kiuno mpaka
Hata huyu Stacy sijaiona amekatika hivyo hapa.
leo nimeona ni kama amejaribu, ni kama 10%.
Sana. Eh. Na kawawa.
10% of what I always do. Yes.
We. Kumbe ni roho.
So nimeanza hivyo shuleni, nimekuwa nakumbuka school fees nilipa tu shuleni ya kuingia form 1.
Mhm. Mhm.
Sijawahi lipa school fees ingine. Nilikuwa namechukuliwa na mashule tu kwenda kuimba, nilikuwa soloist wa dance.
Ilikuwa inatoka. Ehe.
Na nilikuwa naimba sana. Nakumbuka mwalimu alikuwa ananifunza, alikuwa anaitwa Kibaba.
Ehe.
Wakati alikuwa ananitrain, ananiambia fanya hivi, mimi nafanya kumuliko. Mpaka anasimama anashangaa na anapiga kwa mfuko, anatoa pesa ananipea.
Mm.
Ananiambia you have a talent. Na nilianza kuimba nyimbo za Kikristo, za church, praise and worship.
Mhm. Mhm.
Nikaenda ma conference hii dunia karibu Kenya mzima. Kaenda mpaka Mbita, Rusinga Island, Luanda Kotieno, Homa Bay. Hiyo yote nimetembea kwa sababu ya muziki ya gospel sasa.
Kuimba tu.
Kwa naimba na mama alikuwa anaitwa Sally Woodward au akina Solomon Mkubwa, wakina marehemu Benny Bahati Eldoret.
Ehe. Mm.
Hey.
Tumefanya nao kazi katika huduma ya Mungu.
Na mbona hujaimba wimbo wa gospel?
Ziko nimerekodi, lakini kwa sababu Mungu maybe hakukuwa anataka nikuwe katika upande ule mwingine, nikuje nihudumie roho za watu wengine huku upande mwingine. So mimi naimba kwa bar, naimbia watu ambao wanakunywa, naimbia watu wazuri, na mimi naenda church nahubiri injili.
Okay. Kwa hiyo unaenda kuhubiri pia huko.
Mimi ni pastor wa vijana katika ministry yetu.
Pastor wa vijana?
I was also the general secretary of the ministry, but saa hii vile kazi imekuwa mingi huku Nairobi, sasa ikabidi nikaambia bishop wangu, kamwambia nitoweko katika uongozi kidogo, nikuwe tu pastor.
Wewe sasa.
I minister to the hearts of youths.
Lakini watu wengi watauliza, wewe huwa unaimba kwa bar, utakuwaje pastor na wewe ndio unashinda hapa samba hapa ukiimbia?
Hii ni kazi tu. Ukiwa mchungaji, ukiwa kanisani, huwezi chunguza kila mtu anatoanga wapi pesa ya kutoa fungu la kumi. Kuna ule anafanya mochari, kuna ule anafanya kwa hoteli, kuna ule anafanya kazi ya bodaboda. Wote wanakuja mbele wanasema tunataka utuombee mahitaji. Cha kushangaza sana, unafika kwa ule anafanya kwa mochari, unamuuliza mahitaji yako ni gani, na anakuambia PASTOR, kazi imekuwa mbaya.
Kivipi?
Juu anafanya mochari na anakuambia kazi imekuwa mbaya na inatakana umuombee. Sasa utafanyaje? Hata mimi naendako kwa bishop namwambia kazi saa hii imeharibika, imekuwa mbaya. Na tunapiga chini makoti tunamuuliza Mungu. Wakati natoka kwa hiyo nyumba nasikia, hey, kuja fungua bar Kitale, oh, kuja fungua bar Busia. Kuja sijui wapi. Eh? Naimba mpaka naimbia wale watu wanafanya makumbusho na wanalipa vizuri.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.